Asante sana. Asante sana Bwana Maelo kwa kutuongoza katika kipindi hicho, na kwa wakati huu kabla ya kuweza kualika na kuwatambua wafanyikazi wenza wa Bwana Sunguti na hata watawa na mapadre walioko hapa, ningependa kutambua uwepo wa wawakilishi au wanasiasa ambao walioko. Kama wapo, tunaomba wasimame tuweze kuwatambua. Asante, nashukuru sana. Thank you so much. Tunajua kwamba Bwana Sunguti alifanya kazi katika jimbo la Nakuru kwa karibia miaka 17, na kwa hivyo amekuwa na wafanyikazi wenza wengi sana. So at this juncture, I would like to recognize and request all the past and present colleagues of Sunguti from CDA. Tafadhali tusimame, na ningeomba Bwana Martin Wamoto HR ajonge hapa. Asanteni sana kwa kuja kwenu na tuambie familia pole. Asante. Bwana Sunguti alifanya kazi na watawa wa kiume na wa kike ambao wamepata kuwakilishwa hapa, na kwa hivyo kwa kutoa rambirambi zao za hawa watawa, ningemwalika Brother Patrick akaweza kujongea hapa and as so that we can be able to recognize you. Asanteni sana masista na mabruda kwa uwepo wenu. Asanteni. Ndugu zetu ambao wameunganika nasi katika sala ya kumwombea ndugu yetu Bwana Sunguti. Kwa hivyo naomba mapadri tuweze kusimama tukawapungia Wakristo na familia mkono, na nimuulize mkuu wetu Father Moses Muraya atapeana rambirambi zetu. Tuwapungie mkono.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi yale yote yamesemwa kuhusu Father Mr. Sunguti ni ukweli. Najua tumefanya kazi na yeye na kina Father the late Father Gichure, Father Daniel Rono, kina Sister Mumbua, kina sisi tuliandika kitabu cha mwelekeo wa pastro na tulikuwa na Sunguti. Ile mnayosema kujitolea, kama kuna zawadi mtu anastahili kupata, I believe Sunguti amepata. Kujitolea kwake, alikuwa anajitolea sana sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na imani yake, na tuendelee kumwombea familia. Hata tukiwaambia pole, hata sisi tunajiambia, kila mtu aliyoko hapa, kwa sababu they all knew, wote walimjua Sunguti kwa njia moja ama nyingine, na tutammiss sana. Wakati baba askofu alipotutumia nini kwa mtandao ya kwamba amepumzika, mi sikuamini. I had to ring him again. Nikamuuliza, "Bishop, what exactly have you told us? Umetuambia nini?" Sasa akaniambia ni kweli walikuwa naye Pastoral Center na nini na nini, na sasa I could not believe. Hujaona kitu kibaya kama denial. Mpaka sasa nilipoona mwili wake ndio nimesema it is true, really true. Ni jambo tunatakikana tumuombee sana, but we believe he is with his God because he loved his God. They were good friends. Watakosana akimuita, watakosana akimuita. Kwa hivyo wako pamoja naye. Sina maneno mengi ya kusema. Kwa niaba ya mapadri wote tulioko hapa, tunasema pole sana na kwa familia, na sisi zote tunajiambia pole, na tunaomba Mwenyezi Mungu atatupa mwingine ana hiyo huo moyo wa kikazi. Mimi nilipokuwa katika mkutano wa interview ya Sunguti, Niliambia marafiki zangu tuliokuwa katika hiyo interview, huyo kijana nimeona ana passion, ana jambo fulani, huyo tu ndio mimi nasema. Na tukaongea, tukaongea, tukakubaliana, we pray for.